Mazingira ambayo shetani huwa anayasubiri yatokee kwenye maisha yetu, mojawapo ni wakati ambapo Mungu hajakujibu kile unachoomba. Nilikuwa namfikiria sana Yesu. Kuna wakati Yesu akaomba maombi mpaka nikajiuliza, Yesu unaomba nini hapa? Amen. Wakati ule Yesu wamemweka pale msalabani, masaa kadhaa anakula viboko, halafu haoni mtu akuja kumsaidia, hasikii hata yule Mungu akisema chochote. Maana wakati tu amezaliwa anaenda kubatizwa na Yohana, mbingu zinafunguka, sauti inasikika, huyu ndio mwanangu, huyu ndio mwanangu. Kwa hiyo alizoea kusikia uwepo wa Mungu na sauti ya Mungu ikiinteract na yeye. Yuko Getsemane anaomba, Mungu anasema na yeye. Yuko na kina Petro wamepanda kwenye mlima, mbingu zinafunguka, anasikia sauti ya Bwana. Lakini alipofika pale kwenye mateso, hakuona cha malaika, hakuona cha sauti, pako kimya. Yesu anaombaje? Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona why umeniacha? Amen. Kumbuka Yesu ni Mungu aliyevaa wanadamu, lakini pamoja na kuvaa wanadamu hakupoteza asili ya kuwa Mungu. Kwa hiyo wakati anatembea anateswa, ni mwanadamu halafu ni Mungu. Kwa hiyo pale msalabani Mungu kanyamaza kimya, hamuoni Mungu akimtokea. Alizoea kuona Mungu akiwa karibu. Anaomba, anasema, mbona umeniacha? Kuna mahali nikanajiuliza nikasema, Yesu, ulikuwa unalalamika au ulikuwa unaomba? Nikasema tuishie hapo hapo. Haleluya. Maana anasema mbona, why? Mtu anayesema mbona, maana yake Biblia ya Kiingereza inasema forsake, yani kumwacha mtu ambaye anakutegemea, anakuhitaji saa hiyo, anatamani aone ukitokea. Yani wewe ndio kila kitu kwake, alafu wewe umekaa kimya, uko mbali na yeye. Kwa hiyo anasema kwa nini? Maana yake anataka kujua, anahoji, kwa nini Mungu umeniacha? Eti Yesu alikuwa analalamika, alikuwa anaomba? Muulize jirani, jirani, Yesu alikuwa analalamika, alikuwa anaomba? Amekwambiaje? Alikuwa anafanyaje? Sijui, sijasema mimi, umesema wewe. Haleluya. Lakini sio maombi. Yaani mtu hata akija kwako akasema, mbona, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Maana yake ana doubt, hajalizishwa, hajafurahishwa, anaona kuna kitu kimemiss. Huyu alikuwa ni Yesu. Maana yake alikaa kwenye tension ambayo Mungu hajarespond kwa kiwango alichokuwa anataka Yesu. Utamkuta hata Yohana anakuta kwenye mazingira hayo. Yohana anapoanza huduma tena anajisifu, anasema jamani, hii ni